Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima pia wa afya. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena. Leo tunakwenda kuangazia kuhusu mambo ya jicho la tatu. Binadamu kwanza tumeumbwa tuko tofauti sana. Kuna ambao sio wabishi, ni wasikivu, na kuna ambao ni wabishi hata kama kitu ni cha kweli. Na kingine kuwa tambua, jicho la tatu si ushirikina kama mnavyofikiri. Huo ni umbukeni wa akili. Jicho la tatu toka utoto wako Mungu kampa kila mja wake kuona mabaya akiwa utotoni, na akiwa mtu mzima jicho hilo linafunga, yani akitambua mabaya na mazuri, kwa sababu ya hofu ya uoga, na Mwenyezi Mungu anajua waja wake, bali analileta katika mfumo wa ndoto. Kwa hiyo jicho la tatu kila mmoja nalo ndio linakuwa katika mfumo wa ndoto, na ukilitaka kulifungua ili hata ukiwa hujalala uone vitu vingi, basi kunahitajika zoezi sana, na kama mwoga usifanye zoezi hili, lakini zoezi hili ukilifanya wewe ni mtu ambaye huingiliki kirahisi sana kwa wachawi ama mtu wote mbaya, kwa sababu unakuwa unajua mapema kwamba kutatokea kitu fulani, ninajiokoe vipi. Jicho la tatu linaleta nuru sana hata upande wa riziki, kwa sababu hata nyota yako ikishuka ni rahisi sana kujijua. Na jicho la tatu unajikuta kuna kitu kinakuelekeza, tumia hiki na nyota yako inakuwa imara sana. Basi yoyote ambayo watahitaji kuhusu mambo ya jicho la tatu, nipo kwa ajili ya kufundisha na nipo kwa ajili ya mambo ya tiba mengine. Mimi ndio Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Bye bye.